Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo nataka nikupitishe kwenye jambo moja ambalo ni nyeti sana na limekuwa likizungumzwa japokuwa halipewi kipaumbele kwenye vyombo vingi vya habari, ambapo kwa siku za karibuni watu wengi wamekuwa wakidai kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe yuko wapi, amekutwa na nini, ana tatizo gani, mbona haonekani kokote, mbona hasemi chochote, ikiwa yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama ambacho inaaminika kwa mujibu wao wa Tanzania, inaaminika ndio chama chenye nguvu ukiachana na Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Kwa hiyo chama kinachofuatia kwa mujibu wa Tanzania ni kwa mujibu wa taarifa ambazo ninaziona kwenye mitandao ya kijamii, wanasema ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Mpaka ikafikia hatua watu wakaanza kuzusha, sina uhakika lakini kama ni kuzusha au ni kweli, lakini pia taarifa ambazo zinaonekana mitandaoni hapa nikipitia, watu wanadai Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ni mgonjwa. Sasa kutokana na taarifa hizo, na watu pia wanasema wakawa wanadai tangu tarehe 30 ya mwezi wa sita Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe hakuwahi kuonekana popote, mpaka tulipoona picha mitandaoni zinazoonyesha kuwa ni yupo katika kikao cha halmashauri kuu ya chama chake. Lakini sasa watu wanadai bana hizo picha ni za zamani, sio za sasa hivi. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anaumwa, ana hali mbaya ya kiafya. Kwa hiyo kukawa na rumors nyingi nyingi, lakini siku mbili zilizopita, au niseme siku mbili au siku tatu zilizopita, kwa mara ya kwanza tangu Juni 30 ya mwezi wa Juni 30 ya mwaka huu, inamaanisha tarehe 30 mwezi wa sita, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akatweet kwenye ukurasa wake wa Twitter akasema hivi: natoa pongezi kwa Askofu Mkuu Mwandamizi Protas Rugambwa wa Jimbo Kuu Tabora kwa kuteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco kuwa kardinali. Mungu azidi kukuongoza vema katika kazi yako ya utume ya kuongoza na kulitumikia kanisa. Hiyo ilikuwa ni juzi sasa. Hii ni baada ya muda mrefu, ni baada ya kama siku 10 na kupita, watu hawajamuona au hawajamsikia Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, na kuanza kuzuka kwa rumors kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anaugua na yupo kitandani. Kwa hiyo ikazua hali fulani vya taharuki ambayo pengine haikupewa headlines kwenye mitandao mingi ya kijamii au kwenye vyombo vingi vya habari. Lakini sasa leo hii muda mchache uliopita Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ametweet tena kwenye ukurasa wake wa Twitter na kusema hivi, ameandika hivi: nitakuwa na mkutano na waandishi wa habari kesho tarehe 14 Julai mwaka 2023 kuanzia saa 8 kamili mchana, makao makuu ya chama Kinondoni. Ajenda kuu itakuwa ni kuzungumzia maazimio ya kikao cha kamati kuu ya chama kilichoketi Julai 8 mwaka huu. Sasa nataka nikupitishe kwenye maoni ya wadau sasa ili uone hisia zao zikoje. Haya, kuna mtu anaitwa Juliana Mbowe anasema hivi: bandari jamani usisahau. Kuna mtu anasema hivi, mwenyekiti anaitwa Bandura 2023 anasema mwenyekiti umekaa muda mrefu mno, sasa waachie ngazi wengine. Anasema kuna mtu anaitwa Bolicheka anasema hivi, usisahau kutekeleza ratiba ya sherehe za kumalizika kwa maridhiano na hawa wajanja. Lakini pia kuna mtu anaitwa Gaspar Patrick, sawa, anasema hivi, baba ukisema tusikose kujiunga nanyi, sisi ni nani wa kupinga na agizo lako? Haya, kuna mtu anaitwa Jioni Sana, yani hiyo handle yake anaitwa Jioni Sana, anasema hivi, utakachosema ni namuomba Rais Samia asitishe mkataba wa bandari, then unasepa na hela za chama kufanya masaji na kutafuta kasichana kanaenda kukupa hapana, maneno sijapendezewa nayo, pengine na nyie isingekuwa vyema mkayasikia. Lakini pia kuna mtu anasema hivi, usije kuongopa, uongo mbaya siku hizi kila uchao unaongopa ongopa. My friend, kama is real, acha uongo, it makes you very small. Unaona? Kuna mtu anaitwa Jose True anasema hivi, hapa waungaji mkono mkataba wa DP watafurahi wakiamini maazimio hayo yatawatoa wadau wanaopinga kwenye reli. Kwangu naamini watayajadili kwa tahadhari, wasije toka kwenye mada kuu. Kuna mtu anaitwa Allen Mole anasema hivi, mwenyekiti Umejiandaaje hotuba na mambo yako kutorushwa na TV au redio yoyote pamoja na kutoandikwa kwenye gazeti lolote zaidi ya online TV chache, hivyo kutowafikia watu wengi, au kichwa cha habari kwenye magazeti kuangalia kile ambacho hakiumizi watawala. Unaona, huyu anauliza swali hapo kwamba ni mwenyekiti amejiandaaje na pengine taarifa kutokurushwa kwenye vyombo vingi vya habari au magazeti. Unaona? Kuna mtu anaitwa Bulichaga pia anasema hili la bandari kuna upigaji mkubwa ambao haujawahi kutokea katika nchi yetu. Unaona? Kwa hiyo kumekuwa na comments nyingi nyingi za wadau ambao wanamtaka mwenyekiti azungumzie swala la bandari, azungumzie swala la bandari kwa maslahi yao wao, yaani sijui wana lengo gani kwa kumtaka mwenyekiti azungumzie swala la bandari wakati yeye amesema anakuja kuzungumzia maazimio ya chama ya kikao cha tarehe 8. Lakini sasa kuna kada maarufu wa Chadema mtandaoni hasa Twitter anaitwa Hilda Newton. Hilda Newton naye pia akaandika sasa, yani baada ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kutweet, naye Hilda Newton naye pia ametweet na kuuliza hivi wale mataga na machawa waliokuwa wanasambaza habari kwamba Freeman Mbowe anaumwa sana na yupo mahututi samani. Narudia, hivi wale mataga na machawa waliokuwa wanasambaza habari kwamba Freeman Mbowe anaumwa sana na yupo mahututi, lengo lao lilikuwa ni nini? Au ndo walikuwa wanajaribu kupooza mjadala wa mkataba wa DP World bandarini? Sawa. Sasa kuna mtu anajibu hapa sasa hivi, nakwambia machawa wamevurugwa, mataga achana nao, si unajua wote nini Diarra katoka golini, kumbe haumwi. Mitandao, umeona? Lakini pia kuna mtu anaitwa Humphrey anasema ni majuha tu, wamepoteana majua hao, umeona? Kuna mtu pia anaitwa Mdude Nyagali Chadema. Huyu ni Martin Maranja Masesa, lakini amemposti Mdude Nyagali akasema, lakini huyu ameongelea kitu ambacho hakihusiani, lakini pia ni mambo ya bandari, lakini sio kwenye, hakihusiani na hichi ambacho Hilda amekitweet hapa. Sasa kumekuwa na maoni ya watu wengi sana mtandaoni wakiwa wanalizungumzia, yani wanazungumzia suala la Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kuto kuonekana hasa katika kipindi hichi ambacho serikali ipo katika niseme Watanzania na serikali wamekuwa wamebezi sana kwenye kulizungumzia hii suala la mkataba wa ni maridhiano, sio mkataba in such, kwa mujibu wa serikali inavyosema, sio mkataba ila ni maridhiano, kwamba Watanzania wengi wapo macho na masikio yao yapo katika haya maridhiano ya bandari kati ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai. Sasa maoni ni mengi na wanaoongea ni wengi. Sasa hatuelewi kipi ni kipi au yupi wa kumsikiliza yupi wasio kumsikiliza, ingawa kumekuwa na hali ya kujibizana. Mkada wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akijitokeza akaongea kitu, au mtu yoyote wa upinzani akijitokeza akaongea kitu, watu wa CCM au wa chama tawala nao pia wamekuwa wakitoka hadharani na kujibu kwamba hiki kitu si sawa, au hiki kipo hivi, hiki kipo hivi, au hichi kimekaa hivi. Kwa hiyo nikusii ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usiwe katika hali ya taharuki. Ninaamini serikali itakuja na majibu fasaha kuhusiana na hichi kinachoendelea. Kwa hiyo Watanzania tuwe watulivu, tuwe na ustahimilivu wa kusubiri kuona kipi serikali itasema, na kwa sababu serikali ndio inaongoza hii nchi, tusubiri tusikie wanasemaje, na sisi tusikize serikali inasemaje, na sisi tukubaliane na kile ambacho serikali inakipanga au inakisema, kwa sababu tunaamini serikali haiwezi kuwa na malengo mabaya dhidi ya watu wake au dhidi ya wananchi wake, kwa sababu serikali mara zote ipo kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo nikusihi sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi, ambapo tutakuwa tukikusogezea taarifa kama hizi ili uwe wa kwanza kupata habari kama hizi na uwe aware na mambo mengi ambayo yanaendelea ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nikusii usisahau kusubscribe, kulike na kushare Ili taarifa hizi ziwafikie watu wengi zaidi na kila mtu awe aware na ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nikusihi sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, usahau pia kuacha comment yako hapo, nitapita nazo kwenye posti ijayo. Asanteni sana.